Mambo ya hustler tuliwachana, mambo ya bodaboda tuliwachana, mambo ya mama mboga tuliwachana, sasa tuko Singapore. Ah, tutakuwa Singapore. Ninyi watu mnajua Singapore? Size ya Singapore, Singapore is 50 square kilometers. Ni kama the size of Trans Nzoia County. Iko na watu milioni 6 peke yake. Kenya tuko na watu milioni 60. Tutafika Singapore namna gani sasa hivi? And kwenda Singapore is hard work. Ama namna gani? Ni hard work, nyinyi mnafanya kazi. But the manner in which we play our politics and manage our resources is our greatest undoing. Sasa watu wetu, ikifika 2027, for the first time in the history of this republic, can the people of Kenya choose the leaders that they deserve? Mchague viongozi ambao wanawafaa, wale ambao wanajua mnaenda wapi, au namna gani? Sasa madharau imeleta Trans Nzoia hii, imeleta Trans Nzoia hii madharau mingi. Na mimi nilisema nikikuwa gavana ninafunga mipaka, sisi tutajiamulia mambo yetu ya Trans Nzoia kama wakazi wa Trans Nzoia, ama namna gani? Hakuna mtu kuja kuingiza mdomo hapa na anatupanga sisi. Ninyi mtapangwa kweli? Mtapangwa? Iko mtu ambaye ako na akili atatawacha komando aende kutafuta vinyangarika vingine huko nje? Our county is on the right course. Tumeelewana watu wetu? Ame mwabonakho gavana kekhala ne bandu bari. Mwabonakho kweli? Kimichinga ekeli chaka chemichefwe kenya khuyukha lundi. Kiaike kameno nokikija. Mutawakubali hao watu? Mutawakubali? Wafanye nini? Wafanye nini? Na mimi watu yangu, mimi kijana yenu Natembeya, sitakuja sekeja kurusha kuru siwe kama kura tawe. Maana nyinyi mnajua mahali tunaenda. Ama namna gani? Iko pesa wameweka mingi na wameanza kumwaga pesa hapa. Wengine, imagine watu wetu wameanza kukampeni hapa, mpaka wanatuma mawaziri. Wanawaletea nyinyi chakula, mchele na maharagwe, ati wanatengeneza nyinyi ati Ferdinand amekufa. Imagine. Ati wanajipanga, mtu acha kunaombea Ferdinand uhai ama kifo. Hawa jamaa.